Welcome back again to DNTV. Wakenya enyewe nimeona tumeanza kufunguka macho, my people. And so today pale hivyo Trans Nzoia County kulikuwa na Boda Boda empowerment ambayo ilikuwa imeweza kuletwa na Senator Allan Chesang, my people. Lakini watu wa boda boda after wameona vile Ol Kalou kampeni iliweza kufanywa, watu wakapatiwa gas, watu wakapatiwa tank za maji, wakapatiwa the pipes, my people, ni nini, my people, lakini bado UDA iliweza kwenda nyumbani. Sahii Wakenya wameanza kufunguka macho, my people. And so today the boda boda riders pale hivyo in Trans Nzoia wameweza kuchase out Senator Allan Chesang hadi ikabidi aweze kuokolewa na mabodyguards wake, my people. Before you continue, let's check this video.
Wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Umesema wantam. Wantam. Bas. Eh? Unasema ni wantam. Eh? Wantam. Huku ni kwa komando. Huku ni kwa komando. Huku ni kwa komando. Eh? Eh! Tawe! Tawe! Wantam! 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 Eh! Seneta! Seneta ni Obedi! Seneta ni Obedi! Seneta ni Obedi!
Yeah, and so my people, pale Ol Kalou in Mount Kenya region waliweza kutuonyesha something ambayo Wakenya walikuwa wanagojea tu hivi, my people. Why? Wakenya wengi, my people, walikuwa wanasema that 2027 itakuwa ngumu ati yo kutoa Mr. Excellency William Samoei Ruto, ati yo sijui atakuja na magoons, ataiba kura, atafanya nini, my people. Lakini siri ni kulinda kura, my people. If you can check well pale Ol Kalou, wananchi wa Ol Kalou after wamevote hawakuweza kwenda nyumbani vile ati mnaambiwanga ukivote waenda nyumbani, ati ukivote enda nyumbani. Wanakuambianga uende nyumbani in order waweze kuleta hizo ma rigged votes, hizo ma pre-marked ballot paper, my people, kwa sababu nyinyi wote mmetoka kwa police station na police station kumebaki tu police officers na ma agents pale hivyo, my people. Au ma agent wa opposition wakipatiwa 200, wakipatiwa yani 200 nasema ni kama 20K, wakipatiwa hizo pesa, my people, wanakataa kulinda the opposition tena, wanaenda kukua wa UDA. That's why this time Ol Kalou walisema hakuna kutoka kwa ground, lazima waweze kuprotect their votes, my people. And so pale hivyo Trans Nzoia County, George Natembeya aliweza kucongratulate so much the peoples of Ol Kalou kwa sababu ya kusimama na one term movement, my people. Kumbuka hata kama the peoples of Ol Kalou waliweza kuwin that election, hiyo by election, my people, ilikuwa na meaning so much to Mount Kenya region and also to the whole country, my people, because Mr. Excellency William Samoei Ruto alikuwa anadhani that pale hivyo Mount Kenya region atakuja tu kama kawaida, amwage pesa, sijui afanye nini, my people, lakini Wakikuyu si kama Waluhya ama wanini, my people, sorry to say Waluhya, lakini pale hivyo kwa mtandao naona Waluhya mamemes sana sana ati yo Waluhya wakipatiwa tu gorogoro mbili za mahindi alafu wapatiwe na kuku, ni hivyo, my people. Kama unakumbuka vizuri, wale Ol Kalou waliweza kupatiwa hadi chicks, familia unakuja pale hivyo unapatiwa tu chicks twako tu chicks kama tutano uweze kuanzia ka investment, unapatiwa gas, unapatiwa tank, unapatiwa pipes za maji, kwa sababu tunajua vizuri pale Ol Kalou hakunanga shida ya maji. Watu wa Ol Kalou wanakuanga farmers, that's why walipatiwa tanks, wakapatiwa pipes, wakapatiwa kila kitu, my people, na bado waka end up kuosha Mr. Excellency William Samoei Ruto. Before we continue, let's check this video of George Natembeya tusikie vile alikuwa anaambia wananchi wa Ol Kalou, my people, au sio? Yeah.
Ni kushukuru watu wa Ol Kalou kwa ile kazi ambayo walifanya na kumpongeza Mheshimiwa Rigathi Gachagua na Seneta Methu kwa ile kazi ambayo walifanya, wakathibitishia Kenya kwamba unaweza kuwa na polisi, ukuwe na jeshi, ukuwe na pesa, lakini sauti ya mwananchi kama imeamua, imeamua.
Ile kivumbi ambayo UDA wameonyeshwa kule Ol Kalou ni dalili ya kwamba 2027 kitaumana. Wamepata less than 13%. Hata ile kura ambaye Mheshimiwa Raila Odinga alikuwa anapata kule mlimani, it was 25%. Hawa wamepata nusu ya hiyo. Sasa yaitile ta hata mwezi neno bandu befwe, hiyo ndio mfano natakana kufuata. Na nimekuwa nikiambia watu kwamba msidanganyike ya kwamba hatuwezi kushinda president kwa sababu ako kwa kiti. Amepeleka timu yake kule yote, wabunge nani wote wamekuwa pale, hata magavana wamekuwa pale, na sisi na mawaziri. Na sisi upande wetu huu hatukupeleka mtu, tulipeleka tu kale jamaa kama ndevu kanaitwa Mezo na watu wa Nyandarua, si ndio? Na wakaonyesha mambo mazuri. Na mimi ningependa kuomba hii serikali, President Ruto, let democracy flourish. Enda soma katiba tena. Mambo ya uchaguzi sio vita, is not unhealthy competition. Ni jukumu la wananchi kuchagua viongozi ambao wanataka. Huwezi kuja na fujo na bribery na kuweka mazingira mabaya eti uimpose candidates kwa watu. Hiyo kitu haitakubalika. Na IEBC, please develop some muscle also, kuwa na some spine, enforce the electoral code of conduct. Maana ile mambo ilifanyika kule Nyandarua haikuwa mambo mazuri, watu wanapigwa, bribery inafanywa mchana, na hiyo ni dalili kwamba 2027 wanapanga kufanya hiyo maneno, but you are going to still do to defeat them.
So now Mr. Excellency William Samoei Ruto anatumia sana Speaker Moses Wetangula despite being the speaker, my people. According to the court, my people, speaker hafai kuwa the side of government ama kuwa the side of opposition. Speaker anafaa kuwa katikati, my people, in order bills zikiweza kuletwa pale parliament nini aweze kutatua vizuri, my people. Lakini saa hii vile tunaona the speaker of Kenya, my people, of National Assembly, that is Speaker Moses Wetangula, kazi yake tu ni kusupport Rais William Samoei Ruto. Akienda pale kwa Waluhya anasema eti to support Ruto in order akitoka aweze kuachwa kama the president, ati yo Waluhya waweze kuongoza, my people. Na kuna kitu kama hiyo, anataka tu kudanganya Waluhya in order aweze kupatiwa hiyo kazi ambayo ameweza kupromisiwa in 2027 Waluhya wakichagua His Excellency William Samoei Ruto ataweza kupatiwa another job, my people. Before we continue, let's check this video of Moses Wetangula tusikie vile alikuwa anadanganya wa Mulembe Nation, my people. Lakini wa Kenya, let's open our eyes, tufanye kama pale Ol Kalou, tukule pesa, lakini ikifika kwa ballot box, my people, tujue ni leader mgani ambaye tutaenda kumchagua, au sio? Subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below. Tupatane next time.
Mnajua wakati wa Uhuru Kenyatta, 10 years, the whole of Western region kutoka Budalangi mpaka Kolongolo tulikuwa na waziri mmoja peke yake, Eugene Wamalwa. Hatukuwa na mtu mwingine katika serikali wa kuangalia mambo yetu. Serikali hii mko na Papa wa Roma, you are truly here. Tuko na Musalia Mudavadi as Prime Cabinet Secretary. Tuko na Mama Deborah Mulongo kutoka Trans Nzoia, waziri wa mazingira. Tuko na ndugu yetu Wycliffe Ambetsa Oparanya, waziri anayesimamia mambo ya kurevive uchumi through cooperatives, development of cash crops like coffee, tea and so on. Tuko na PS 7 kutoka region yetu. Tuko na IG Deputy Masengeli. Tuko na commander wa Air Force General Waliaula. Tuko na huyu Wachana mwenyekiti wa the National Research Program katika KIPPRA, anatoka hapa kwenu. Tuko na ma PS Harry Kimutai Mount.